Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Tayari nimesha kwa mwananchi.
Eh?
Tayari.
Kwa supu tu na chapati.
Ah, sio kwa supu tu.
Eh.
Yaani na kadi hapa nitabiziwa leo.
Eh.
Mimi ni mwananchi sio kwa sababu ya supu.
Eh.
Meja huyu hapa na kashachukua kabisa supu yake.
Eh. Kwa hiyo Nabii Meja wewe leo ni kwanza leo ni mwananchi.
Leo nimekuja kushangilia ushindi pamoja na kunywa supu.
Eh.
Sawa baba.
Eh.
Kama kawaida.
Kuna leo ulikuwa unazikosa?
Kama hivi sasa kumfunga mtu mara 4 mfululizo maana yake la ambazo yaani
Ah, sio mchezo. Sio mchezo.
Mashabiki wa Simba wanasema kwamba ni wasaliti.
wache waseme kwa sababu unapotoka sehemu moja ni kama mtu mwanamke unapomwacha lazima baadaye ayazungumza vitu vingine vingi.
Kipindi unaishabikia Simba ulikuwa unatamani kuja Yanga.
Yeah, of course nilikuwa natamani, nilikuwa nafikiria kwamba nitatumia njia ipi kwa sababu hivi vilabu vimekuwa kama vina DNA ya kama ligi ya fulani. Ukitoka eneo moja kwenda nyingine.
Mnakwenda kufuta uteja kwa siku ya jana.
Jana mimi kweli ndo nilisema Simba anashinda.
Jana Wewe huyo huyo.
Mimi huyu huyu. Nilikuwa sijalewa.
Na ulifanya hiyo interview na mimi.
Nilikuwa sijalewa. Uliniangalia vizuri Nilikuwa nimelewa.
kabisa. Na ukasema unataka VIP Mangungu kushoto.
Yaani kwa hivi, ile mechi ya jana ilikuwa inahitaji morali. Ukiangalia tulivyocheza, tumecheza kimorali kuliko kimbinu. Ushanielewa, tulikuwa tunajiami sana. Lakini ndio hivyo dabi Nishikie mwanangu.
Teseke mwanangu.
Dabi sasa hivi na wenyewe mwanzo nishikie na mkate wangu. Mwanzo tulikuwa tunaamini dabi haina mwenyewe, lakini this time dabi tushapata mwenyewe na mwenyewe ndo Young Africans ametubagua tena mara ya nne. Tukubali katufunga kwa ubora aliokuwa nao. Huwezi kumbeza. Ametufunga kwa ubora kwa sababu ukiangalia goli tulilofungwa ni kama goli ambalo tulilofungwa Taifa Stars na Congo. Unapelekewa moto, yani unatoa utoe, unatoa utoe, mwisho wa siku mwamba kaachia maisha yakaenda. Kijini sikatoka Singida.
Kiwepo mechi ya
Au nimeelewa vibaya?
Unamaanisha nini?
Nimeelewa vibaya.
Unamaanisha nini?
Kijini sikatoka Singida.
Unatoka Singida.
Kapresi ule mpira.
Kwamba duka lipo bado.
Sasa watu wazuri hawa. Sio shughuli ya watu,
Shughuli ya wananchi.
Sasa MCHOME, wewe unaona jana mmefeli wapi mchezo wa jana mpaka mmekwenda kuruhusu goli moja dakika za jioni kabisa.
Tuseme na wewe ulikuwa unapenda MCHOME, kula chapati hapo.
Nakula supu mwanangu. Asante sana.
Sasa hivi ni mwanachama. Unapokuwa mwanachama unaweza ukatoa mchango moja kwa moja kwenye timu. Kule nilikuwa ni shabiki. Sasa shabiki ndio.